Bwana, tukisema labda tutofautishe aina ya sumu ya panya na nani hii na ile sumu nyingine original ni vitu viwili tofauti. Bwana, ndugu yangu, kuna jamaa mmoja jamani, akasema labda mke wa mtu ni sumu. Mimi nikasema labda kama mke wa mtu ni sumu, na pale baadaye unaweza ukanani ukasakifu nani hii Kiingereza nacho bwana da, yaani ukajitolea ukasema mke wa mtu amekubamba, unaweza ukanani ukafanya mambo yako, mambo yakaisha. Ila ndugu yangu, mke nani hii, wanafunzi wa Tanzania ndo somo ile part 1. Tuseme labda wao jamani kabobea bwana, achana na wanafunzi wa watu. Yaani mtu nakuta yuko form 1 analipiwa milioni 12, afu wewe mwanaume kisa chipisi yako unakuja unadabia unamega mtoto wa mtu, masikini ya Mungu. Jamaa akawa anamnunulia chipisi, anaenda kushoga nani shuleni, anampeleka na bajaji. Mwishowe akaja akakamatwa na nani hii na headmaster, si akafungwa ndani, akapelekwa ndani. Ila wewe ukiwa umechukua mke wa mtu halafu baadaye ukamatwa, labda kuna muda wanakupiga viboko nani hii, wanakuachia. Anajua ndugu yangu, mke wa mtu kwanza ni raha. Wale unaelewa? Yaani mke wa mtu, kulala mke wa mtu ni raha sana. Sasa jamaa alipoenda gerezani akakaa, kumbe gerezani nimegundua kuna saa, kuna autobus. Tuseme autobus inaongeza miaka ya mtu. Jamaa alienda tuko level moja miaka 20 ya 20. Mimi na 20, jamaa na 20. Ila cha kushangaa ametoka na umri. Na amekutana na wahuni kule wamemrawiti. Achana na watu, za watu, watoto za watu. Hapo sasa mimi nimekaa zangu nimetulia na kitambi, bora ni leo. Nikijisikia nimepata kidogo, nakamendea kamke kamutu jirani pale, mume wake alifungwa miaka 20. Sasa nikienda pale navutia mara moja moja, nakuwa na nyandua. Sasa na hapo penyewe sasa, ndugu yangu, nawashauri vijana mlioshindwa kufanya kazi, nendeni shuleni msome au mwachane na watoto wa watu. Yaani mtoto unakuta analipiwa milioni 600,000 nani, alafu unakuja unambembeleza na chips na nani na sindiria kushika matiti, kisa nani hii unatembea naye. Mimi nafyeka na vijana vinavyojua kufyeka vitoto vya Kigoma yeah. Na vikija davi na tamaa mpaka vile wanunulia nani vimkorogo, unajua vile vimkorogo, yaani kinanunua mkorogo kinampatia, yaani unakuwa mweusi kama mijapo mimi rangi yangu imekuwa ni fuzi, yaani imekuwa ni nani ni fizi nani, yaani imekuwa mweusi mpaka fizi zangu zimekuwa nyeusi. Check. Bwana, nakushauri tu kama mmekosa kazi ya kufanya, wewe shika jembe kalime, achana na watoto wa watu, si ndio? Nakwambia bwana, yaani wewe, yaani leo hii tuko hapa tunaongea, ila kesho kikamatwa nakuja na sabuni, nakuta na sabuni kule,